Mtu akikufanya bene, amekufanyaje?
Hiyo ni kama amekushtua.
Kukuassume ni kama amekuacha tu hivyo.
Kama amekudarau yani.
Mtu anapokuahidi kitu alafu kesho anakwenda nyuma
na anazima simu.
Uliza huyu.
Hiyo sasa hiyo ni kupiga deki bana, kupiga deki.
Amenifanya vizuri.
Akakufanya mbene. Bene.
Ama umeniinamisha na mbele hivi. Bene, umenibene.
Amekuonyesha madharau.
Amenibariki ama amefanya anything bad for me.
Kitu kizuri ama uzuri ama wema.
Ni sana kama yani amekufanya uzuri yani.
Anakufanya mjinga.
Amekucheza karata.
Amekuonyesha madharau.
Anakufanya karata.
Mtu akikufanyia bene ni sawasawa kama amekufanyia vizuri ama pia kudanganye.
Kwa mtu amekufanya mambo mazuri.
Amekufanya kuwa rafiki.
Huyo amenikosea.
Amenikosea, amenidhuru sana.
Hiyo siwezi nikajua. Kuna swali lingine?
Naam, bila shaka ndio swali letu la longa longa hili, mtu akikufanyia bene amekufanyia nini?
Unajua kuna watu wanapenda kuwadhulumu watu. Wakati fulani unaweza kuwa umefanya kosa fulani, lakini sio wewe peke yako, umefanya na wenzio. Ile tabia ya kutaka kumlaumu na kumrushia mtu shihata zote kwenye kosa, wakati kuna watu wengine waliokosea wanaambiwa tulia, tulia. Hiyo ndio kumfanyia mtu bene. Yaani kama vile kumuonea mtu. Unamzingizia kwamba ni wewe, kumbe si yeye, ni wengine ambao unajaribu kuwazuia.
Na unajua kumekuwa na hayo malumbano mpaka unaona bungeni waanza kusema mbona sisi tuwabebeshwa mzigo. Wasema oh, sijui tuwaiba hela. Sasa hicho kitendo, na ndio Kiingereza unasikia scapegoating. When you are the scapegoat, wewe ukipewa hiyo lawama unaibeba na inakuwa wewe ndio wanasema sacrificial lamb. Wanakuachilia. Yes.
Na kuna hili neno lingine dhalala. Dhalala linamaanisha nini?
Dhalala ni tabia ambayo ina viongozi wengi. Ni kufanya kitu bila kufuata maadili. Watu wanaofanya vitu kwa kuzunguka zunguka, kwa mkato mkato. Hususan vitu ambavyo vinataka uadilifu. Na mtu anafanya bila ya kufuata maadili. Kwa hivyo hiyo ndiyo tabia inayoitwa dhalala.
Na pia kumpiga mtu bure bila sababu.
Bila sababu.
Kama Bakari amekuja tu ameniotea tu pale. Ui, mashigeri amenitandika. Unajua mimi unaona huwa natafuta hiyo nafasi sana sana. Sijamfanyia lolote, lakini
hata wewe mpenzi mtazamaji, hati uambie mnene ndio huyu. Wewe una mahali pa kupiga mpenge.
Na kuna hili neno lingine mgogoto. Mgogoto linamaanisha nini?
Mgogoto wakati mwingi ni mtu ambaye anataka kuzungumza, lakini anatoa sauti ya juu ili kutia mkazo kile anataka kukielezea. Ni mimi nakwambia, najua Madagascar hawa bwana wachezaji wazuri sana, lakini mbona ameshindwa kuwafunga Harambee Stars?
Kuna mtu ana hiyo sifa huku amejulikana kwa kusema what are they saying? What are they saying? Yani wewe unataka kusisitiza na kwa sababu pia labda uko kwenye ukumbi.
kabisa,
Yani mimi mpaka mnisikie. Sasa huo ndio mgogoto.
Unagogota. Kama vile unataka kusikia vipi inakuwaje.
Basi.
Ni kama vile sasa tunasubiri Kenya ishinde ndio tuweze kugogota majirani.
Au sio? Maanake Dar es Salaam wanatusubiri jamaa. Dar es Salaam wanangoja sana.
Wakishinda watatugogota.
Inshallah tutafunga.
Inshallah. Inshallah. Lazima tufunge.
Kabisa.
Hebu kwanza tupate shairi la leo, kisha tutarejea sasa hivi. Shairi Bakari. Akili ziko Kasarani.
Bakari.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji. Shairi langu la leo ni kuhusu vijana wa Harambee Stars ambao kwa kweli wako uwanjani sasa hivi wanacheza. Linakwenda kama utakavyolisikia. Mbwembwe zimetamalaki uwanja wa Kasarani, kumejaa mashabiki na ndumo ziko hewani. Harambee hawacheki wanatamba uwanjani, Tumelisakata boli, wapinzani wanalia. Boli tumetambariza kwa dana dana na chenga, kisha tukachachawiza na bao tumewatinga. Jamaa tumewaweza, kwani tunawakaranga. Tumelisakata boli, wapinzani wanalia. Meona Madagaskar walikuja kwa mikogo, bado wanatatizika, gemu inanuka zogo. Robo hii tutavuka, kwani tunagonga kago. Tumelisakata boli, wapinzani wanalia. Huyu kijana Omija alipandisha bendera, akafunga bao moja tukaisi nyaranyara, na bado sasa twangoja tuwafunge tararira. Tunalisakata boli, wapinzani wanalia. Tuwaombe vijana kwenye mtanange, vijana wanapambana, twaombeana wafunge. Awajalie Rabana yasiwapate mawenge. Tumelisakata boli, wapinzani wanalia. Tumelisakata boli, wapinzani wanalia.
Na ulisema tunakaza ndita.
Au sio?
Unajua mtaani watu wakisema unakaza
Tunakaza ndita. Sio kwa maana hiyo, kwa maana kwamba tutawafunga.
wanakaza kwengine.
Unajua
Hata wewe umo.
tunawaombea Madagascar wabaki na sifa zao mbili tu. Wao ndio washamchagua Rais DJ na ndio wanaokuza lavani nyingi zaidi ulimwenguni. Hizo tuwaache.
Lavani ni vanila.
Hizo tuwaachie. Lakini kwetu tushinde.
Aha.
Mungu atujalie inshallah.
Sasa dakika 15 zimekwisha. Tunaingia katika awamu ya penalti.
Bado hazijaisha.
Zimekwisha.
Mikwaju.
Shakwisha tayari.
Mikwaju sasa.
Bado dakika 2.
Haya. Hapo kwa penalty hapo.
Kwa hivyo tuna dakika 2 tu.
Hapo kwa penalty hapo ndugu yangu.
Wasipofunga sasa hivi tunaingia penalti.
Mmeshasikia kitu kinaitwa mhemko, munkar. Sasa hiyo ndio fukuto.
Mahali nilipo hivi nahisi tumbo joto.
Hata hilo impita kwenye tumbo. Hiyo joto impita kwenye tumbo.
Shida ya penalti katika mchezo wa soka, anayekumbukwa ni anayekosa. Hata uwe umefunga mabao mengi, ukikosa tu
Unajua mimi nilikuwa goalkeeper kule Sheikh Khalifa wa shule.
Lakini
Sasa mimi namhurumia tukifika kwenye penalty, huyu kijana wetu goalkeeper.
Ulidaka chochote?
Goalkeeper wa shule.
tunamwaminia.
Mtezo
Harambee Stars noma si noma.
Noma sana.
Noma si noma.
Noma sana.
Harambee Stars ni noma si noma. Harambee Stars ni noma tena sana. Manake Profesa Kithure Kindiki yuko huko.
Lakini mimi kuna kitu leo nimekistaajabu. Kweli eh? Mimi nilikistaajabu
Na yeye ni noma si noma.
kumbe Mashirima ni shabiki.
Shabiki.
Shabiki sana. Haya mtazamaji, hebu tufungie hapo kwa sasa. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa tukiendelea kuiombea Harambee Stars. Naitwa Mashirima Kapombe na kutakia usiku mwema.